Ni mtu amechanganyikiwa kabisa. He does not know what is going on in the country. Kazi yake tu ni kukaa na kudanganya watu na kuchukua mashamba ya Wamasai. Lakini hii mashamba ya Wamasai kwani iko tamu namna gani hii Kasongo na anavamia namna hii? Kama kuna pahali amevamia mashamba ya Wamasai ni Narok na hapa Kajiado. Ukiangalia hapa Kajiado West, nilikuwa naandika andika hapa shamba ya Kedong Ng'ombe 4500 acres. Kasongo amechukua kupitia ile mheshimiwa ya huko Baringo anaitwa Bishop Jackson Kosgei, ambaye mtoto yake anaitwa Emma, na tunajua ni kwa nini hiyo mpango Kasongo ametumia huyu bishop. Hiyo maneno tunaelewa, hatutaki tuongee leo, iko watoto, si ndio? Huyu bishop kwa niaba ya Kasongo amenyakua hiyo mashamba, na mwenye kupanga pia ni mtu ya Kasongo anaitwa Farida Karoney, pia ni mtu ya Kasongo. Wanataka kuweka plant ya geothermal energy hapo. Nataka nikwambie Kasongo vile nimekuambia jana, hii tamaa ya mashamba ya Masai wachane naye, na ndio hii wa Masai nitawasanya wote tukufukuze mwaka ujao, uende nyumbani, na hii mashamba yote nirudishe kwa Masai. Hawa watu ya Keekonyokie wameumizwa na Kasongo. Shamba ya Kibiko ya watu ya Keekonyokie, miaka nenda miaka rudi, Ospuko Kibiko iko court order ya mahakama ya kusema status quo. Jamii imeenda kotini kusema Kasongo, wachana na shamba ya Wamasai, wachana naye, kesi iendelee. Huyu mtu ya Kasongo anaitwa Nixon Korir PS. Saa hii tunaongea anatoa green card ya hiyo shamba na iko court order. Hao watu ya Kasongo have no respect for court orders. Na huyu kijana ni mdogo, ako na tamaa ya mashamba hata kuliko Kasongo. Wanatembea na Kasongo usiku na torch kutafuta mashamba hapa Kajiado. Eh? Si Kasongo ametuhangaisha? Ulisikia juzi akisema ati yeye anafanya kazi mpaka saa 10 usiku. Hakuna kazi ya Kenya. Giza ikiingia anachukua torch, wanaingia gari na Nixon Korir, wanazunguka kutafuta mashamba ya Wamasai wakiwa na map. Sasa wewe Nixon Korir, hizo green card unatengeneza ya Osupuko Kibiko, there is a court order, wachana naye. Na mimi nataka kuambia Wamasai na wale watu wote wanauziwa hiyo mashamba, ukinunua hiyo mashamba ulipe Nixon Korir pesa na Kasongo. Mwaka ujao nikichukua serikali hiyo mashamba nitalegesha kwa Kionyike, wewe mtafuata Kasongo mchukue pesa yenu Sugoi. Mimi nataka kutoa ilani, mtu yeyote ambaye atanunua hii shamba ya Osupuko Kibiko, iko court order ya kusimamisha ugawaji wa hiyo shamba. Wewe Nixon Korir unatoa green card na unauza hiyo mashamba, unapelekea Kasongo pesa. Nataka kuuliza Wakenya wote, hilo shamba wasinunue, ni ya Wamasai na iko na wenyewe na iko court order. Kwa hivyo mkipatia Nixon Korir pesa apelekee Kasongo, next year mfuate Kasongo Sugoi, mchukue pesa yenu. Wale iko hapa karibu mpite Kilgoris. Shamba ya Dabibi ya Masai amechukua hiyo, tutalegesha kwa Masai. Hiyo tutamtoa kwa hiyo shamba. Amejenga hapo, analima ngano, hiyo shamba Kasongo utarudisha. Sugoi hiyo ni yako, wewe hiyo kaa naye. Hii Kilgoris tutaongea. Ilikuwa ya Joseph Murumbi, shamba ya Wamasai. Kwa hivyo mimi nataka kuuliza Wakenya wote, hii mashamba ya Wamasai wasinunue kwa Nixon Korir na William Ruto, kwa sababu next year hizo mashamba itarudishwa kwa wenyewe na utapoteza pesa yako. Kwa hivyo usiseme hukujua. Nimeongea mchana, ma TV iko hapa. Ukipoteza pesa yako usikuje kulia, oh, nilipatia Kasongo pesa yako. Fuata Yesu Sugoi. Shamba hapo 400 yards ilipangwa wakati ya Moi.
Kasongo alisema atarudishia Wamasai, anawapeleka round round, kuwasungusha kuwasungusha na uongo. Shamba ya veterinary farm ambayo iko hapo Ngong ya Wamasai. Huyu Nixon Korir anadanganya Wamasai ati watoe pesa, ati atawapatia, na ni uongo. Mtu nataka kupoteza pesa yake apoteze. Mimi siwezi zuia mtu yote kutupa pesa. Hii pesa yote mnapatia Nixon Korir na Kasongo, hiyo ni kama kuchukua kutupa baharini. Hiyo shamba ya veterinary hatutakubali. It is very prime land, na ni mambo ilitolewa na community kwa mambo ya veterinary kwa sababu ya mfugo ya Masai. Kedong Ranch alisema atatafuta 6,000 acres. Ametoa Masai pahali iko flat, pahali wanaweza lima. Amepeleka huko milimani huko, pahali maji inateremka ni kama vita. Hakuna kitu unaweza lima kwa sababu ni mlimani na iko mawe. Sasa huyu Kasongo amedharau wa Masai, anawasanya anawapeleka juu ya mawe na mitaro, asema wacha wa Masai wakakufia huko. Ile shamba nzuri pale chini ananyakua. Mimi nataka kuhakikishia kwamba hii maneno yote tutaangalia. Of course mnajua Amboseli ilikuwa ni uongo, kudanganya jamii ya Wamasai ya Kajiado. Kama kuna watu huyu mtu anadharau ni watu ya Kajiado. Hii Kajiado tangu uhuru hakuna siku mmekosa bendera. Jomo Kenyatta hayati alipea Oloitiptip kuwa waziri hapa Kajiado. Rais Moi akapatia George Saitoti. Mwai Kibaki akapatia Parpai, baadaye akapatia Saitoti aendelee. Uhuru Kenyatta akapatia Ole Lenku, baadaye akapatia Keriako Tobiko. Hakuna siku tangu uhuru Kajiado imekosa waziri ako na bendera. Huyu Kasongo kwa sababu ya madharau amesema watu ya Kajiado hawaitahili, hakuna haja ya kupewa waziri. Mimi nataka nitoe hakikisho, mwaka ujao mkinipatia nafasi ya kuongoza Kenya, nitateua waziri kamili katika Kajiado aakilishe nyinyi katika baraza la mawaziri. Hiyo Amboseli ilikuwa uongo, na huyu Seki ni rafiki yangu, alienda ati hiyo sherehe ati ya kupokea Amboseli. Nikamuuliza Seki, wewe nilikuwa naona wewe ni mtu umechanuka. Hii Kasongo na unamjua na uongo yake. Wewe umewacha kazi ya kusaidia wananchi unaenda kusikiza uongo huko Amboseli. Alikuwa amevaa mzuri na kubeba mpaka rungu. Wakaenda huko wakakula nyama wakaimba. Kasongo akaamuka, kutoka leo Amboseli ni yenu. Kuanzia tarehe 1 mwezi ya 7 mchukue Amboseli. Huyu Seki alikuwa anapiga makofi. Alikuwa anacheka mpaka hii jino ya mwisho inaonekana. Mimi nikapigia Seki nikamuuliza Seki, wewe ndio naona unacheka pale? Na Ole Lenku walikuwa wanatingisha kichwa. Kabisa, wanatingisha kichwa. Lakini Ngogoyo anajua Kasongo. Ngogoyo aliniambia wacha tukue hapa tu, lakini ni uongo. Kufika tarehe 1 mwezi ya 7 hakuna Amboseli. Kasongo ametafuta watu, enda kotini simamisha hiyo kitu. Mwenye kutuma watu kotini ni Kasongo. Hakuwa na haja ya kupeana Amboseli kwa watu ya Kajiado. Na hana plan ya kupeana. Kwa hivyo ndio hii Amboseli ipatikane, lazima Kasongo aende nyumbani asubuhi na mapema. Mtu ambaye atakuja kupeana Amboseli kwa watu ya Kajiado ni huyu Riggy G, mtu ya kusema ukweli. Sasa watu wanazunguka hapa, hata rafiki yangu huyu kijana anaitwa Sunkuya. Kijana rafiki yangu sana. Na mimi nataka kutuma nyinyi kwa Sunkuya. Muulize yeye, siku ulikuwa unalia kama panya, umesukumwa na huyu Konana, ukalia kwa Riggy G na Mama Dorcas. Riggy G akakuja Kiserian, akaongea Kikuyu 20 minutes. Kura ya Wakikuyu yote ukapewa, ukashinda huyo Konana, ukakuwa mbunge. Ulipofika pale Ukipatikana nafasi ya jeshi unakimbia, kama unipati unakimbia kwa Reverend Dorcas. Walimu, kila kitu, chakula wakati ya kiangazi. Sisi tulikuangalia kama mtoto yako. Siku Kasongo ameamua kunifukuza, kuniweka kwa msalaba, nikaita Sunguya. Nikamwambia Sunguya, kijana wangu, mimi nilikuokoa ukichaguliwa. Niliongea na Wakikuyu wakakupigia kura, wakanyima Konana. Kama huyu Kasongo ameamua kunimaliza, kuniweka kwa msalaba, tafadhali usipigilie mimi msumari. Wewe jifiche, ujifanye wewe ni mgonjwa.